Ruto ameanzisha kitu leo, nina watoto wangapi ambayo wanaenda kufanya hiyo kazi leo? Leo wengi wangapi? Sikiza, ni it is in thousands. Sasa wewe ukijua tu saa hii, ukijua tu hiyo namba na kupea hiyo pesa equivalent saa hii. Eh? Huyu amechoma huyu. Ati anasema ati 1 million. Eh? Wewe sikukuuliza lakini umejua, sivyo? Lakini siwezi kukupatia hiyo. Wewe utaniona pale kando nikupige 5,000. Yule kijana Ruto saa hii ametoka kuzindua kazi kwa vijana. Over and above mambo ya housing, mambo ya nini, 25,000 jobs kwa vijana wetu. Tunakubaliana? Kwa hivyo huyu naye aliniambia iko na anaitwa Samson, na by the way hujajua, mimi nasema hivi, ni mimi nitaomba kiatu ya huyu jamaa. Yaani tu kiatu. Wife yangu kama waga ananipiga chenga saa zile nimeenda bunge. Unajua naweza enda bunge alafu labda kuna mtu anatembeaga. Hizi viatu za Samson nitawachaka tu kwa mlango hapo. Ndio huyo jamaa akikuja akikuta hizo viatu, anajua akikuta kwa hiyo nyumba kinaumana, si ndio? Kwa hivyo wewe unipatie hii viatu, hii ni ya kuweka kwa mlango. Hapo tu ndio mtu yote ambaye anataka kuja kuvizia mti yangu akikuta njumu peke yake anaondoka, sivyo?
Mimi
Kwa hivyo huyu mimi nilipomwambia, kwa sababu na nilikwambia Gadhambi. Haya, mtu ya Gadhambi, umekubali? Eh? Yaani haraka haraka tu hivyo. Yaani hata hakuna story. Eh? Hii imeenda. Huyu nilipomuuliza hizo 25,000 jobs na huyu kijana ule wa nyumba amepata. And those are the things. Ruto anafanya kila kitu. Sasa my brother, oh, wewe ni kijanangu. By the way, Gadhambi, unajua hukujua ako na miaka ngapi? Ako na miaka ngapi? Ah, hiyo ni siri yenu ya boma. Aliniambia huyu kijana, mimi nakupiga 10,000. Hii ni yako. Sawa sawa.
ni noma, si noma.
Na tukitoka hapa tunaenda na wewe. Wewe tumekupromise mimi na governor, unataka kumuongeza ingine 10? Ama wewe uko na vitu vingine utampatia pesa mzuri? Ako na vitu mzuri kuliko pesa. Ndio anasema. Kwa hivyo niseme asante sana Samson. Sawa sawa? Haya, tuketi. Ya mwisho ndio niondoke, sivyo? Unajua mimi, haya watu ya Rongai tutulie tu. Bado anaenda tu pale pale. Haki ya Mungu umeenda kweli. Eh? Isipokuwa hapa iko watoto ningewapatia story ingine. Lakini iko watoto. Sasa siwezi peana story kwa sababu hiyo story ni mtu alikatwa mkono. Sasa ukikatwa mkono hapa unajua inabaki, wacha niwachie hapo. Kwa hivyo sitasema ya mwisho. Tuseme kuhusu rais wetu. Wewe kama Mkenya wa kawaida, 2.5 years. Can you compare yule mtu ako job 2.5 years na mtu amepiga miaka 10? Utaweza kucompare hiyo kweli? You can imagine Mwai Kibaki akapiga miaka yake ngapi? 10. Ndugu yetu Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta akaenda miaka ngapi? Kwani iko haja ya kubagua huyu kijana wetu? Kuna haja ya kubagua yeye? Watu ya Rongai na wauliza, kuna haja ya kubagua huyu kijana wetu? Unajua niliona ule MC hapa na ninakubali. Hebu tufanye namna hii mbili mbili. Hebu tusalimiane, tusalimiane mbili mbili. Tunasema William Samoei Ruto 10 bila nini? Unajua nilienda madha mwingine tulikuwa na wewe governor, unakumbuka? Mama ambaye amefaidika na SHA akakuja akasema mi SHA ilinilipia 280,000 kama mimi ni mgonjwa. Na mimi nasema William Samoei Ruto 2 times. Akawacha term, sasa akasema 2 time. Sasa si 1 time, ni 2. Sasa huyo na nataka kuambia, our president has been there for only 2 years, 2.5 years. You cannot compare him na mtu amepiga miaka 10. Kweli itakuwa very unfair. Na kama mlimsikiza juzi, alisema the naysayers might think he's mad, but how he thinks they are wrong.
And in actual sense they are. Iko mtu mmoja hapa anatembea, hana agenda. Kazi yake ni nini? One term. Kazi yake ni nini? Eh? Si anasema tu one term, kusikiza ground. Hii ground utaisikizaje? And I want to tell you by the way, na sisemi kama vile msichana mwingine alisema, Ruto will be elected for his second term kwa sababu ya kazi yake. That one I want to assure you. That one I want to assure you. Kwa sababu ya kazi yake atachaguliwa nini? Tunaelewana? Kwa hivyo vijana, asanteni kwa vile mumetulia. Mungu awabariki. Nimechukua muda kwa sababu mimi ndio chairman wa hawa wote ambaye wanakuja hapa. Mimi ndio chairman wa elected leaders kutoka Nakuru County. So ninachukua nafasi kidogo, ndio naona hata Chebor lazima nitii kwa sababu tunakuombea two terms, sivyo? Tumekubaliana, tunasema Chebor, Mama Governor, Madam Chelule na je, rais wetu William Samoei Ruto, tunasema nini? Asanteni sana. Ninataka tu kusema ya kwamba kidogo tu unipe tu dakika moja, kwa sababu mimi ni mtu ya sports. Mimi naitagwa David Gikaria ama TM, team manager. Nikatoka hapo nikaitwa baba yao. Sasa tena nimetoka kwa baba yao, mimi naitwa Mzae. Tunaelewana? So ukiniona sema Mzae amefanya nini? Mimi nilipokuwa napita hapa nilikuta kijana hapa wa sports, akaniambia angependa kusema jambo kwa niaba ya vijana kwa michezo. Hebu tupande hapa, ako wapi? Nani anaongea kwa niaba ya vijana? Ni mmoja tu ndio niweze kumaliza, alafu nirudishe mic.
So Wanarongai, hamjambo. Wangapi wanasema two terms? Tuone vidole ya two terms. Two terms pale. Asante sana Bwana Gikaria kwa kutupatia hii fursa. Wakati ulikuwa unapita tulikueleza maneno ya sports.